Ya, ni Bigmastory mwenye stori zake za mtaa. Tumetoka hapo nje, yani kwenye lango la kuingilia viwanjani hapa, na tumepiga stori na wadau wengi kuhusiana na hii hapa issue ya mapinduzi. Kumbuka tu tuko kwenye nyakati za mapinduzi hizi, muda huu ambao sana tu tunaangazia hii Mapinduzi Cup. Kuna michezo mbalimbali inakuwa inaendelea hapa na timu mbalimbali zinakuwa zinacheza hapa, lakini wengi wameeleza mambo mengi kule nje, lakini sasa nimeingia humu ndani, nimetafuta mtaalam, mtu ambaye anaujua vizuri, anafahamu vizuri mambo ya michezo, lakini anajua vizuri japo kwa uchache historia hii ya mapinduzi. Yeye ndo anaenda kutupa story kamili kwa ufupi, ili tuone wadau kule nje walioyasema ni ya ukweli ama sio ya ukweli. Pembeni yangu hapa nakutana na brother, mambo vipi bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Bigmastory, jina langu, jina lako mkuu?
Said Kofi. Said Kofi ndio jina langu maarufu na ndio watu wengi wananifahamu hivyo, Saidi Kofi.
Brother Saidi Kofi, tukiongelea wakali ama wakongwe wa mambo ya michezo Zanzibar, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Saidi Kofi. Hapa niko naye, yeye atatufanyia conclusion fupi ya swali letu la msingi ambalo tulikuwa nalo leo. Swali letu la msingi lilikuwa likiangazia nini maana ya Mapinduzi Cup, na kwenye Mapinduzi Cup tunakutana na vitu gani na kunafanyika nini na katika hivyo vina manufaa gani. Lakini swali letu jingine la msingi ilikuwa Mapinduzi Cup ya mwaka huu na zilizopita kuna utofauti gani? Kuna faida, kuna hasara, kuna manufaa ya maendeleo ama hali ni ile ile? Bro, hayo ndio yamekuwa maswali yetu ya msingi. Wewe utatusaidia umma wapate kufahamu nini maana ya Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup kwanza kwenye taswira hasa halisi ni kwamba yameanzishwa na wilaya ya Mjini, na waanzilishi hasa kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa Mpakia pamoja na mtu mmoja anaitwa Bobea. Mzee Bobea ukienda pale mitaa ya Kariakoo pale kuna maskani pale inapatikana. Yeye ndio mtu ambaye walianzisha hili kombe la Mapinduzi, na wakati huo lilikuwa ni tunasema ilikuwa ni mashindano ya kiwilaya zaidi. Wilaya ya Mjini ndio ilikuwa imeandaa, lakini hao watu wawili kwa maana ya Mzee Bobea pamoja na mtu mmoja anaitwa Mzee Mpakia ndio walikuja kuanzisha. Lakini baadaye kwa umuhimu wa jambo lenyewe, kwa sababu unapozungumzia mapinduzi unataja jambo kubwa kabisa Zanzibar. Mapinduzi ambayo mnasaba wake ni kwamba waasisi ni marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na kwa maana hiyo sasa jina la Mapinduzi ni jina kubwa lenye historia kubwa. Sasa serikali kwa kupitia wizara wakaona lile jambo ni kubwa na ni zuri, wakalichukua. Ndio kwa maana sasa kuundwa hiyo kamati ya Kombe la Mapinduzi ambayo unaiona ni kitu ambacho sasa kwenye serikali kimekuwa ni official, maanake huwa kinaendana na siku ya uhuru wa Zanzibar. Ndio kwa maana huwa kuna paredi, lakini kuna matamasha, kuna mambo mbalimbali ambayo huwa yanakwenda na nasaba huwa Kombe la Mapinduzi. Na hapa ndio huwa kwenye upande wa burudani huwa kuna burudani mbalimbali, lakini kwenye upande wa football ndio huwa kuna kombe maalum ambalo linaitwa Kombe la Mapinduzi. Na Kombe la Mapinduzi huwa linajumuisha timu au vilabu kadhaa kadhaa kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar, na wakati mwingine Kenya Tusker ameshaikuja, lakini Uganda Ignore ameshakuja, Kenya ameshaikuja. Kwa hiyo ni namna ambavyo linakuja kugusa zile sehemu ambazo la kukusanya watu pamoja, kupata burudani, lakini pia kuweza kujikumbusha namna ambavyo nchi hii imepitia katika hayo mapinduzi. Lakini in fact walioanzisha hili Kombe la Mapinduzi walianzisha kwa nia njema, ndio kwa maana serikali ama taasisi mbalimbali huwa wanaona hili ni jambo kubwa na wamelichukua na limekuwa kubwa. Ndio kama unaona sasa kuna kamati ya Kombe la Mapinduzi. So far huo ndio ulikuwa mwanzo wa kombe hili la Mapinduzi.
Okay, kwa hiyo tukubaliane kwamba Kombe la Mapinduzi halijaanzishwa na Mzee Karume.
Hapana, Kombe la Mapinduzi limeanzishwa na hao ambao nimekuambia. Mzee Karume ametuletea mapinduzi, ametukomboa Zanzibari, ni baba yetu, ni kipenzi chetu na sisi tunamuenzi. Ndio kwa maana kila mwaka huwa tunakwenda kumwombea dua katika kaburi lake, kwa sababu ametufanya sisi kuwa huru, ametufanya sisi kuwa hivi tulivyo, tuna amani, tunapambana. Ni juhudi zake, lakini pia ni maono yake, lakini pia alikuwa na focus kubwa Mzee Karume kwa ajili ya Zanzibar. Ndio kwa maana unaona leo tunakaa, tunacheka, tunacheza mpira, tunafanya mambo mengi. Haya ni mambo ambayo yeye mwenyewe marehemu Abeid Amani Karume aliyapigania, akayasimamia, lakini serikali pia ikasema si kitu kibaya kuendeleza Kitu ambacho mtangulizi wa taifa hili ama mwasisi wa taifa hili amekuja kukileta.
Kwa hiyo tuna brand lile jina la Mapinduzi kama kukumbuka kile ambacho kilifanywa na wazee.
Wengine ndio wakabuni mambo haya. Yes, of course, hili ni jina kubwa na litakuwa hivyo kubwa, litaendelea kuwa kubwa mpaka mwisho wa maisha yetu. Litakuwa hivyo kwa sababu huna kingine zaidi ya kwamba wewe unakuwa free. Nani anakupatia uhuru? Manake watu walipambana wakafanya mapinduzi, lakini pia kulikuwa kuna tawala hapa ambazo zilikuwa hazijali haki za kibinadamu, zilikuwa hazijali haki za watu, hazijali haki za raia. Sasa Wazanzibari kwa kupitia marehemu Abeid Amani Karume wakaona hapana, hatuwezi kuishi hivi tukaendelewa kukandamizwa, kuonewa ndani ya nchi yetu. Wao wakajitoa maisha yao, wakaamini kwamba njia sahihi ni lazima Wazanzibari wakombolewe. Ndio kwa maana ilipatikana ile mapinduzi.
Mapinduzi ni ya Wazanzibari. Kwa nini wanashiriki timu zingine kutoka nje ya Zanzibar?
Hii ni namna ambavyo tunazungumzia vilabu. Vilabu hivi ambavyo vinakuja ni lazima tukubali kwamba dunia hatuko peke yetu, kwa maana ukiangalia Wazanzibari wanatoka hapa wanakwenda nchi mbalimbali, falme za Kiarabu, wanakwenda Ulaya, wanakwenda wapi. Sasa huwezi kusema kwamba eti kwa sababu Mfaransa sio Wazanzibari, kwa nini Wafaransa waende? Hapana. Na hili kombe si la wageni, lakini Wazanzibari wana siku yao kukumbukwa. Ni kwa maana ukija siku zote za uhuru duniani, acha Afrika ambapo marais huwa wanaalikana, hivi ni vitu vya kawaida. Kwa maana hiyo tunaalikana kwenye football, tunavialika vilabu kuweza kujua umuhimu wa siku yenyewe ya mapinduzi, lakini vilabu vyenyewe vinakuwa vinakuja hapa, ni nchi ya kitalii, vinakuja kutupa eneo jingine ambalo watakwenda kuhadisia uzuri wa Zanzibar, na hauwezi kuishi peke yako. Ndio kwa maana kombe la mapinduzi lipo, ni kwa ajili ya vilabu mbalimbali kuja kuona kwanza hulka wa Zanzibari, kwa maana ile attitude, atmosphere, lakini pia na upendo ambao umeanzishwa na watangulizi wa taifa hili hao waliokuwepo.
Na hapo ndo tunajikuta mpaka na kombe wanachukua kabisa muda mwingine.
Kombe wanachukua ni kwa sababu vilabu vyao hapana shaka kabisa vina ubora. Ni vilabu ambavyo ukiangalia wana uwekezaji mkubwa, lakini pia wako more advanced for football. Sasa kama umekubali kumwalika mtu, hata Tanzania nayo nadhani unakumbuka kwenye under 17 hawa dada zetu Serengeti Girls wamealikwa, wamekwenda nchi mbalimbali, wamekwenda juzi COSAFA, wamekwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo kualikwa ni kitu kimoja, uwezo ni jambo jingine. Sisi tunachotaka ni kulibrand kombe. Sasa nani anachukua kombe itategemea na uwezo. Haiwezekani kama wewe ni mgeni umekuja hapa the way, halafu kwa sababu una uwezo tuseme sisi usichukue kombe. Hapana. Nadhani umuhimu ni kucheza kombe la mapinduzi, watu kuweza kukaa na kukutana mataifa mbalimbali, wakazungumzia umoja, wakazungumzia upendo na mshikamano. Ndio muhimu ambacho serikali huwa wanakitazama. Hayo ndio mafanikio zaidi. Lakini pia tunakwenda kwenye sehemu nyingine, maeneo ya utalii. Ni vitu ambavyo pia vinakwenda kusaidia huko.
Brother Kofi, Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante kwa kujali hili.
Asante sana.
Kama ambavyo Brother Kofi yeye amemaliza kwa kuhitimisha hivyo, ameelezea hasa ukweli nani alikuwa mwanzilishi wa Kombe la Mapinduzi, lakini pia linatumika kama kivuli cha kuenzi mapinduzi ambayo yalisimamiwa na wazee wetu ama muasisi wa nchi yetu Mzee Karume. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya vile ambavyo alitupigania sisi kama Wazanzibari. Nikwambie tu wewe ambao umekuwa ukifuatilia Bigmastory, hii ndio tamati ya story yetu siku hii ya leo. Nikuhakikishie tu Mungu akitupa neema tutaendelea kupeana mengi zaidi kuanzia sasa na mengine mengi sana yatakayofuata. Nyuma ya kamera yuko mtaalam mwenyewe, mtaalam mwenyewe, mtaalam mwenyewe, wanamuita Bwana Mopawo. Mopawo. Basi safari yangu inaishia hivyo. Naomba nikwambie wakati mwingine fuatana na sisi.